Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea kile ambacho kimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Na leo tukianzia kule katika klabu ya Yanga, mchezaji kutoka Burkina Faso Ouagadougou, mchezaji raia wa Burkina Faso almaarufu Stephan Aziz Ki. Utaweza kupata historia yake na timu alizoweza kupita na changamoto zake mpaka leo kufikia katika timu ya wananchi da Yanga Africans. Tukianzia kwake, kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Stephan Aziz Ki alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1996 katika jiji la Abidjan nchini Cote d'Ivoire, ama unaweza kuita Ivory Coast ya sasa. Aziz Ki ana urefu wa futi 5 na inchi 11. Hata hivyo, Aziz Ki mchezaji huyu alizaliwa Ivory Coast, lakini alichagua kuchezea taifa la Burkina Faso alilokuwa. Alikuwa na nafasi ya kuchagua mataifa yote, lakini aliamua kufanya hivi kwa kufata wazazi wake. Alianza makuzi yake ya soka nchini Hispania. Aziz Ki alianza soka la kulipwa akiwa na umri wa miaka 19 katika klabu moja nchini Hispania. Hata hivyo, Aziz Ki alicheza michezo 24 na kufunga magoli mawili. Hivyo hivyo ndani ya mwaka 2017-2018 alijiunga na klabu ya Omonia katikati ya msimu na baadaye timu hiyo kumtoa kwa mkopo kwenda Aris Limassol nchini hapo hapo Uturuki. Kwa ujumla alicheza michezo 18 bila kupachika bao wala kutoa asisti. Msimu wa mwaka 2018-2019 alienda Neo Alasania ya huko huko Uturuki akicheza michezo 6 na kukosa goli na kuambulia 0. Safari yake ilionekana kuwa ngumu, lakini mwaka 2019-2020 alijiunga na klabu moja nchini Ivory Coast. Hapo Aziz Ki bado hakufanikiwa kuwa bora, ndipo mwaka 2021 klabu ya ASEC Mimosas ikamuona Aziz Ki akicheza katika msimu huo akiwa na pacha wake Karen Kanota, walifanya makubwa. Baada ya hapo ndipo Engineer Hersi Said alipomuona na uongozi wa klabu ya Yanga ukaamua kumsajili na kuwa mchezaji gari zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Huyo ndio Stephan Aziz Ki. Hata hivyo, Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji akiwa na mchezaji kutoka kule katika klabu ya Azam Feisal Salum Toto wakiwania kiatu cha mfungaji bora. Ni nani atakwenda kuchukua kati ya Stephan Aziz Ki na Feisal Salum Toto? Mimi na wewe hatujui. Michezo yao na ufungaji wao na umahiri wao uwanjani ndio utaamua nani ataweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani ya nchi ya Tanzania na kutokea kule alikotokea mchezaji huyu Stephan Aziz Ki Burkina Faso Ouagadougou. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.